Kuna taarifa mbili ambazo nimekusudia kufikisha kwenu. Taarifa ya kwanza inahusiana na kukamatwa kwa wafuasi kwa wahalifu ambao inasemekana ni wafuasi wa chama cha Maendeleo na Wananchi Chadema kule gerezani, gereza la mahabusu Segerea. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 13/3/2020 kwenye majira ya saa 7 za mchana, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa maafisa wa gereza la mahabusu Segerea kuwa kuna kundi la wafuasi wa chama nilichokitaja ambao waliongozwa na wabunge wawili. Wa kwanza ni Halima James Mdee na wa pili ni Esther Amos Bulaya, lakini pia wakiwa wameongezana na Boniface Jacob, na kwamba walikuwa na wafuasi wengi ambao walikusanyika katika geti la kuingilia gerezani hapo, huku wakiendelea kuandamana na kufanya fujo kutaka kulazimisha kuingia kwa nguvu. Ikumbukwe getini pale kuna ulinzi, walitumia nguvu ambapo hata askari aliyekuwa kwenye lindo alichaniwa nguo yake, sare ya jeshi la magereza. Na baada ya sisi kupata taarifa hiyo, tuliondoka mara moja kwa kuwatuma askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, lakini pia askari wa kwetu wa kanda kupitia wilaya ya kipolisi Stakishari. Ikumbukwe siku hiyo ilikuwa ndio siku ambayo ilikuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye alikuwa ni mfungwa, ambaye alifungwa pamoja na wengine wakiwa wanatakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo, na baada ya kushindwa kulipa faini kwa wakati alilazimika kwenda kuanza kutumikia kifungo hicho. Kwa hiyo hawa walikwenda kufanya vurugu kutaka kumtoa kule kabla ya kukamilisha taratibu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam ilifika mara moja eneo la tukio ambapo iliwakuta askari wa jeshi la magereza walikuwa tayari wameshawadhibiti wahusika na kuwaweka chini ya ulinzi kama ilivyo sheria. Mara baada ya kufika, jeshi la polisi lilifanya ukamataji upya au rearresting. Walikamatwa upya na kupelekwa sasa kwenye kituo cha polisi Stakishari ambapo walihojiwa na baada ya kuandika maelezo wote walipata dhamana kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Jeshi la Polisi Kanda tunapenda kutoa onyo kali kwa watu ambao ni wafuasi wa chama chochote au kundi lolote liwe la kidini au kundi lolote lililoungana kwa madhumuni yoyote yale, mtu yoyote au taasisi yoyote kuchezea maeneo ambayo kimsingi ni maeneo nyeti. Narudia, tunatoa onyo kali kwa chama chochote cha siasa, kikundi kiwe cha dini au kikundi chochote kilichoungana kwa madhumuni yoyote yale kuchezea maeneo ambayo ni nyeti. Magereza ikumbukwe inatunza wafungwa ambao wapo pale kisheria, lakini pia kuna mabusu ambao wanaendelea na kesi zao ambao hawajapata dhamana na kesi nyingine hazina dhamana, wametunzwa kule, lakini kuna wafungwa ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao. Kwa hiyo eneo lile ni eneo nyeti ambalo mtu yoyote hawezi kutumia nguvu zake binafsi kwenda kumtoa, awe mfungwa, awe mabusu au vinginevyo. Mtu anatoka pale gerezani kwa kufuata tu taratibu za kimahakama, ama amemaliza kifungo chake, ama alikuwa hajakamilisha masharti ya dhamana. Akipewa dhamana anatoka kwa utaratibu ambao unaratibiwa na maafisa wa magereza.
Kitendo kilichofanyika na wafuasi hawa ni kitendo cha kihuni, hakiwezi kuvumilika, na tutaendelea kuchukua hatua kwa mtu yeyote ambaye anajitwalia madaraka ambayo kimsingi hayana baraka za sheria za nchi. Na niseme tu kwamba upelelezi wa kesi hii tayari umekamilika. Jarada kuanzia kesho Jumatatu tukijaliwa, litakuwa linapelekwa sasa kwa mwanasheria wa serikali ili kulipitia, na kisha atakavyokuwa ameona inafaa ataandaa mashtaka kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani wakajibu tuhuma hizi za kuvamia gereza ambalo ni eneo nyeti, lakini kufanya fujo na kuwafanyia maafisa wa magereza fujo ili kuwazuia kufanya kazi zao. Na niseme tu kwamba mfungwa anapomaliza kifungo chake akapata dhamana, hakuna ushujaa wowote ambao mtu anaweza kafikia mahala akajiita mimi ni shujaa, yani kwa kufungwa na kulipa faini. Ukishalipa faini unatoka kwa taratibu za kawaida. Sasa mapokezi ambayo yanataka yalete sura kwamba ni shujaa fulani anatoka mahali fulani hayana baraka yote ya kisheria, na niwaombe wananchi wote ndani ya kanda waheshimu sheria za nchi, waheshimu taratibu, kanuni na miongozo inayofanya tukae salama ndani ya jiji. Yeyote anayekwenda kinyume anatualika sisi jeshi la polisi kanda kuingilia na kuchukua hatua kama tulivyofanya. Tukio la pili ni watu watatu wapoteza maisha kwenye ajali ya magari ambayo yamegongana barabarani. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 15 wa tatu mwaka huu majira ya saa 10:30 alfajiri huko barabara ya Kawawa mataa ya VETA, gari lenye namba za usajili namba T 530 DNW aina ya H daladala linalofanya safari kati ya Mbagala Makumbusho, likitokea Mbagala kuelekea Makumbusho, liligongana uso kwa uso na gari la kubebea nyama lenye namba za usajili namba T 744 DET lililokuwa likitokea Tazara kuelekea katikati ya jiji. Na katika kugongana huko watu watatu walipoteza maisha, ambao kati yao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Wapo majeruhi pia watu wanane ambao wanaendelea kupata tiba katika hospitali zetu. Niwaonye na kuwakumbusha madereva, imekuwa ni tabia kwa nyakati za usiku watu wanaendesha gari bila kusimama au kuangalia usalama kwenye vivuko na kwenye taa zinazoongoza magari, hasa nyakati za usiku. Fikra za wanaofanya hivyo, wanafikiria kwamba kwa kuwa ni usiku hakuna magari mengine yanayopita. Kumbe kuna mtu mwingine anayefikiria hovyo kama huyo. Matokeo yake wote wanafika wanaenda kugongana kama ilivyotokea. Kulikuwa ni kweupe kabisa, kulikuwa hakuna sababu yote ya kufanya hivyo, lakini ni hiyo haraka ya kufikiria kwamba njia iko salama, na wakaanza kupuuza sasa alama zinazoongoza magari husika, na matokeo yake ndo haya ambayo nayasimulia. Tunasikitika kweli kuwapoteza Watanzania hao watatu ambao wamekufa katika ajali hiyo, lakini ni uzembe wa madereva hawa ambao hawakuheshimu taa zinazoongoza magari barabarani. Niwaombe kila mmoja afuate sheria kwenye vivuko, waheshimu vivuko. Zebra crossing ziko pale zinawaruhusu wale ambao hawaendeshi vyombo lakini wanavuka, basi wapewe nafasi ya kuvuka kwa usalama. Lakini wale wenye vyombo wanapopita pale wasimame kwa ajili ya kuangalia kulia na kushoto kuona kama njia iko salama. Haya ndiyo nilikusudia kuyaleta kwenu. Asanteni sana kwa kuja, na ninasema endeleeni kushirikiana na polisi kanda maalum kwa ajili ya kuhabarisha umma yale yanayotokea. Asanteni sana. Maeneo ya majeshi Kambi za majeshi, vituo vya polisi na maeneo yote nyeti ambayo tunaita ni vital installation. Unapokwenda kutaka kuingia kwa nguvu, usitegemee kwamba mamlaka zilizopewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa maisha ya watu na mali zitakuacha hivi hivi. Ni lazima tutakukamata. Na katika ukamataji kuna mawili. Ukiwa mjeuri katika kukamatwa, ni lazima nitumie nguvu ya kadri ya kukushusha ili uweze kukamatwa na kupelekwa mahali salama kwa ajili ya kuhojiwa. Kwa hiyo wamepigwa wakupigwa inategemea kama umeenda kuvamia sehemu ya jela, unataka ukatoe wafungwa watuhumiwa makosa mbalimbali, huwezi kuachwa, ni lazima nguvu itatumika kukuweka chini ili uweze kufikishwa kwenye vituo vya polisi. Lakini sitaki kuliongelea hilo. Mimi ninachojua, nguvu ya kadri ilitumika, wakakamatwa na wakapelekwa kuhojiwa.